Miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya kwamba ligi iweze kuonekana bora ni pamoja na miundombinu ambayo ligi hiyo inachezewa, na tukiangazia kwa upande wenzetu, mfano Morocco, miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa sifa kubwa kwenye soka la Afrika ni viwanja ambavyo walivyonavyo. Miongoni mwa nchi ambayo inavimiliki viwanja bora kabisa barani Afrika ni Morocco, tunaweza tukasema ni nchi ya kwanza. Ukija nchi nyingine ni Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini tunajua kombe la dunia liweza kuchezewa kule. Kwa miongoni mwa vilabu vingi vinatumia viwanja vile ambavyo vilitumika kwenye World Cup Afrika Kusini. Kwa ligi yao inaonekana ni bora na mara nyingi, na ndio maana hata ukitazama kwenye SuperSport mashabiki wengi wanaifuatilia sana. Nchi kama Misri pia ni nchi ambazo pia zina viwanja bora kabisa tukizungumzia kwa hapa barani Afrika, na hata ligi zao tukifuatilia ndio miongoni mwa ligi ambazo zinazungumzwa sana barani Afrika. Huwezi kukosa kutaja ligi ya Misri ambao wanasema ni ligi namba 1, ligi ya Morocco, ligi ya Afrika Kusini, Algeria. Hivi ligi hizi zinazungumzwa sana kutokana na ubora pia wa viwanja vyao, vinaonekana kuwa ni bora zaidi kuliko viwanja vingine, hasa kwa nchi hizi zetu za Afrika Magharibi pamoja na Afrika Mashariki. Viwanja vyake vimekuwa ni matatizo makubwa. Sasa kwa nini tumeanza na story hii? Tunaenda kuzungumzia mchezo ambao klabu ya Simba wanaenda kucheza siku ya kesho kwenye uwanja wa Meja General Isamuhyo. Ni uwanja ambao ulikuwa wameusimamisha wao kama JKT kwamba walikuwa wanafanyia maboresho, lakini rasmi TFF wameweza kuufungulia na taarifa wameweza kuthibitisha rasmi kwamba TFF kwamba Simba dhidi ya JKT wanaenda kutumia uwanja wa Meja General Isamuhyo, uwanja huu ambao upo Mbweni. Sasa baadhi ya wadau wamekuwa wakisema kwamba uwanja wa Meja General Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja ambavyo sio vizuri kwa kwenda kucheza mechi. Na sasa tukiangalia hii mechi ya Simba dhidi ya JKT ni mechi ambayo itakuwa inatazama kutokana na ukubwa wa Simba. Ina maana sehemu nyingi duniani watakuwa wanatazama mechi hii. Sasa kwenda kucheza mchezo huu kwenye uwanja huo ni kama vile kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua sana kwenye ligi yetu na tunapoteza hadhi ya ligi kuwa ya sita barani Afrika kwa hivi sasa. Kwa hiyo watu wakashauri kwamba ni bora tu TFF wangeangalia mazingira, kama mechi ingechezwa kama ni Chamazi kama ilivyokuwa imepangwa au kama Shinyanga ilivyokuwa ikizungumza hapo mwanzo. Lakini kwa uwanja wa Meja General Isamuhyo kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yataibuka na isije yakatokea tena ukafungiwa, kwa sababu sehemu ile inaonekana kama vile ni sehemu ambayo kuna maji mengi huwa yanatuama hata mvua inaponyesha. Kwa watu wengi hawajapenda sana hicho kitu cha kusema kupeleka mechi kwenda kucheza kwenye uwanja wa Meja General Isamuhyo, na klabu ya Simba inabidi wajipange kulingana na mazingira, na tunajua Simba kwa hapa katikati wamepitia mechi ngumu sana. Tunakumbuka walikuwa Kigoma, japo walifanikiwa kwenda kushinda kwa goli 1, wakaenda Tabora wakashinda kwa goli 4, wakaja Morogoro, Mwanza wakacheza mechi dhidi ya Azam wakatoka sare ya 1-1 na wakawaifunga Geita Gold kwenye viwanja vya mikoani. Kwa sababu Simba kwa msimu huu wamekuwa na bahati ya kufanya vizuri kwenye viwanja vya mikoani. Kwa hiyo huenda na kwenye mechi ambayo watacheza dhidi ya JKT na pia wakafanya vizuri, kwa sababu inaonekana Simba kwenye mechi za ugenini wako vizuri sana kutokana na mbinu ambazo kocha Benchika amekuja nazo zinasaidia timu yao kuweza kucheza vizuri kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo ni rasmi sasa Simba versus JKT Tanzania, mechi hiyo inaenda kupigwa Mbweni ambako ni JKT kule makao makuu. Kwa hiyo mfuatiliaji wetu wa Home of Sports, sisi tutaendelea kukuhabarisha stori zote ambazo zinaendelea za kimichezo. Kikubwa tu sisi tunakukumbusha, cha kwanza usisahau kusubscribe channel yetu. Ni muhimu sana, unazidi kutupa nguvu sisi ya kupambana kuhakikisha tunakupa stori zote ambazo zinaendelea kutokea. Pia cha pili tunakukumbusha usisahau kuweka comment. Comment itatusaidia sisi kujua ni kitu gani ambacho tukiongeza na kitu gani tukipunguze. Pia cha tatu tunakukumbusha mfuatiliaji wetu usisahau kuweka notification on. Notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuweza kujua kwamba punde tu tutakapochapisha habari zetu wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuifanya Home of Sport kuwa chanzo namba 1 cha kukupa habari za ambayo tunaenda kukupa siku ya leo. Ni story ambayo inahusiana na club.